La mahusiano ya wanadamu katika jamii, uainishaji wake na udhihirikaji wake limewashughulisha wataalamu wa elimu jamii kwa dahari ya miaka. Suala hili huwatafakarisha wataalamu hao kutokana na umuhimu wake katika maisha ya binadamu. Msingi mkuu wa uainishaji wa mahusiano hayo ni kukichuza kipindi cha mahusiano yenyewe. Yapo mahusiano baina ya waja ambayo yanachukua muda mfupi, kwa mfano saa au dakika chache, na mengine ambayo huenda yakachukua miaka hayami. Mahusiano ya muda mrefu kabisa ni yale na yanayojulikana kama mahusiano ya kudumu. Inaaminika kuwa miundo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi huweza kuyadhibiti mahusiano hayo kwa kiasi kikubwa. Watu wengi huitakidi kuwa uhusiano uliopo baina ya mtu na jamaa yake utachukua muda mrefu, na kwa hiyo ni uhusiano wa kudumu. Hali hii hutokana na uhalisi kuwa tunahusiana na jamaa zetu kwa kipindi kirefu, labda tangu ukebe hadi utu uzima wetu. Uhusiano huu hautarajiwi kuvunjwa na umbali wa masafa baina yetu. Tunaendelea kuwasiliana kwa barua au katika enzi hii ya utandawazi kwa kutumia nyenzo za teknohama kama mtandao na simu za mkononi na kudumisha uhusiano wetu wa kijamaa. Hata hivyo, inawezekana baadhi ya mahusiano ya kijamii au yale ya kijamaa yasiwe ya kudumu. Mathalan, uhusiano uliopo baina ya mke na mume na ambao unatarajiwa kuwa wa kudumu au wa kipindi kirefu unaweza kuvunjwa kwa kutokea kwa talaka. Talaka hiyo inavunja ule uwezekano wa uhusiano wa kudumu unaofumbatwa na sitiari ya pingu za maisha. Katika ngazi ya pili, mahusiano ya kipindi cha wastani na mahusiano yanayohusisha marafiki zetu maishani, shuleni au kwenye taasisi zozote zile, majirani zetu, wenzetu katika mahali mwa kazi, washiriki kwenye sehemu za ibada au za burudani na wenzetu kwenye vyama tofauti na makundi ya kujitolea. Inawezekana na kudahili kuwa baadhi ya mahusiano haya hususan baina ya marafiki na majirani huweza kuwa ya miongo na daima. Hali hii huweza kutegemea muundo wa mfumo wa jamii. Kwa mfano, wanajamii wanaoishi kwenye janibu fulani mahususi na kwa miaka tawili bila ya kuhajiri, uhusiano wao na majirani huweza kuwa wa kudumu. Hali hii inasigana na hali iliyoko kwenye maisha ya mijini. Maisha ya mijini yana sifa ya kubadilika badilika. Isitoshe, kutokana na mfumo wa maisha ya kibepari yameghusha ubinafsi mwingi. Mawimbi ya mabadiliko na ubinafsi huweza kumomonyoka au ukuta. Mawimbi ya mabadiliko na ubinafsi huweza kuathiri uhusiano wa kudumu. Mwelekeo wa maisha siku hizi ya uhamaji kutoka maeneo au viambo walikoishi watu unasababisha kupobojea kwa mahusiano ya kudumu baina yao na majirani zao. Uhusiano kati ya wenza katika mazingira ya kazi unahusiana kwa kiasi fulani na ule wa majirani. Vibunga vya ufutwaji kazi. Vibunga vya ufutwaji kazi, ubadilishaji wa kazi, hali zisizotegemewa na mifumo ya kimataifa pamoja na hata mifumo ya kisiasa huweza kuathiri mshikamano wa wanaohusika kazini. Kiwango cha mwisho cha mahusiano ni uhusiano wa mpito wa muda mfupi. Yaani kiwango cha mwisho cha mahusiano ni uhusiano wa mpito au wa muda mfupi. Mahusiano ya aina hii hujiri katika muktadha ambapo pana huduma fulani. Huduma hizi zinaweza kuwa za dukani, kwenye sehemu za ibada.
Kwenye kituo cha mafuta, kwa kinyozi, kwa msusi na kadhalika. Kuna sababu kadhaa zinazotufanya kuyazungumzia mahusiano ya aina hii kama ya mpito. Kwanza, uwezekano wa mabadiliko ya anayeitoa huduma hiyo ni mkubwa. Jambo kuwa unaporudi kwa kinyozi au msusi, unatambua aliyekushughulikia hayupo. Hata hivyo, kuna vighairi hususan pale ambapo mtoa huduma anayehusika ni yule yule mmoja. Mahusiano ya mpito yanatawaliwa na mahusiano au yanatawaliwa na uhusiano wa chembe chembe. Uhusiano wa chembe chembe, bidhaa ya mfumo wa kibepari, unamaanisha kuwa kinachoshughulikiwa au kinachoshughulisha mtu ni chembe ndogo tu ya mwenzake. Chembe hii inaweza kuwa huduma, kwa mfano gazeti analokuuzia mtu, viatu anavyokushonea, nguo anazokufulia, ususi anakufanyia na kadhalika. Mahusiano ya aina hii yametovu kwa hisia za utu na ni zao la mifumo ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii. Mtu anayehusiana na mwenzake kwa misingi ya chembe ndogo tu, huenda asijali kama mwenzake amekosa chakula, amefutwa kazi, amefiliwa, ameibiwa au jambo jingine. Suala kuu tunalopaswa kujiuliza ni je, tunahusiana vipi na jamaa zetu, marafiki zetu na majirani zetu? Suala kuu tunalopaswa kujiuliza ni je, tunahusiana vipi na jamaa zetu, marafiki zetu, majirani zetu? Je, uhusiano wetu na raia wenzetu ni wa aina gani? Je, uhusiano wetu na nchi yetu ni wa mpito au ni wa kudumu? Shukran kwa kunisikiliza.